Mambo vipi mtu wangu? Leo hii DMENDTV imeona ije na makala hii ikielezea juu ya viumbe wanaotoka nje ya sayari ya dunia katika mfumo wa jua. Jua utakuwa umejiuliza ni viumbe gani hao? Hawa si wengine, ni wale wale wanaoitwa aliens ambao kwa sasa wamekuwa ni gumzo kubwa hapa mjini, yani hapa town. Ukiingia internet, ukiingia katika maredio, story ni hizi hizi aliens, aliens na Area 51. Je, mambo haya yana ukweli wowote? Basi nimekuandalia makala hii ambayo itaelezea kidogo, itajaribu kugusia gusia ukweli ambao upo eneo la Area 51 pamoja na ukweli kuhusu hawa viumbe waitwao aliens. Tufahamu aliens hawa ni viumbe wenye nguvu na akili za kiteknolojia kuliko binadamu waishio hapa duniani, ingawa binadamu ni kiumbe mwenye uwezo wa kubadilisha maandishi na rekodi kuwa katika kitu kinachoonekana, kwani vitu vyote unavyoviona kama majengo, magari, barabara na vitu vinginevyo ni mwanadamu ameweza kuunda kutokana na rekodi ambazo zipo pamoja na michoro na mahesabu ndani yake. Tufahamu kwamba kila jambo lina uanzilishi. Je, umewahi kusikia kuhusu kitu kinachoitwa microchip? Hizi ni chembechembe ndogo mithili ya udongo, huwa zinachimbwa chini na ni aina ya madini ambayo yana nguvu ya mvutano, ambayo nguvu hii ya mvutano huzalisha mawimbi ambayo hutumika katika mawasiliano. Kila chombo cha mawasiliano hapa duniani unachokifahamu wewe kinatumia microchip ili kuweza kusafirisha na kunasa mawimbi ya mawasiliano. Kupitia viumbe waitwao aliens waishio huko Marekani katika sehemu iitwayo Area 51, waliweza kufanya ugunduzi wa madini hayo na kushirikiana na viumbe hawa waliweza kupandikiza katika miili ya watu chembe hizi za madini ya microchip ili waweze kuwakontrol watu na kifaa chenye nguvu ya microchip hiyo. Na jambo hili lilipelekea sana watu wengi kujitokeza na kuhitaji kupandikizwa madini hayo ya microchip ili waweze kufanya kazi huko Area 51, na baadhi yao walikuwa wakifanya kazi pamoja na aliens, na walipokuwa wakitaka kutoroka eneo hilo walishindwa kwa sababu wana microchip zenye kutoa taarifa katika kitengo husika na kukamatwa. Baadhi yao waliokuwa wakitaka kutoa siri za Area 51 walikuwa wakinyongwa ili wasitoe siri. Pia ufahamu ya kwamba aliens nao ni viumbe wenye uwezo wa kimiujiza, kwa sababu wanaweza kujua nini unaowazia na hivyo ni rahisi kwao kuepuka endapo unataka kuwashika ama kuwadhuru. Viumbe hao wana ndege zao zijulikanazo kama UFO zenye uwezo wa kukimbia zaidi ya miles 1000 kwa dakika. Hii huwawezesha kuepuka hatari yoyote ile kwa kutumia chombo hicho, na huwa wanapokuwa na majanga hutumia chombo hicho, na pia huweka spidi ile kubwa kabisa. Kwa kutumia chombo hicho, huwa kinapokuwa na spidi sana huwaka kama moto. Hii ni kutokana na nguvu ya msuguano ya gesi mbalimbali zilizoko katika anga na chombo chao. Aliens huja duniani hapa mara kwa mara ili kuchunguza na kuendeleza teknolojia ambazo zimegunduliwa na Wamarekani, ingawa wanatumia Waisraeli baadhi yao, na pia huchanganya pamoja na hawa aliens ili waweze kupata teknolojia ya hali ya juu sana. Hivyo fahamu ya kwamba aliens ni viumbe wenye sifa ya kutochangamana na binadamu, hivyo ndo maana hufanya mambo yao kwa siri na baadhi ya watu waliofanikiwa kuonana nao. Hivyo ndio maana Area 51 ambayo ipo karibu na safu za milima yameweza kuchimbwa mapango ya siri ambayo ndani yake kumejengelewa na kusakafiwa vizuri, ambapo inasadikika ndiko aliens ndani yake wanaishi. Pia Area 51 imekuwa gumzo sana kwa mwaka huu kwa sababu yapo maandamano ya siri ambayo yameweza kupangwa na pia wataweza kutembelea baadhi ya Wamarekani, mamilioni ya Wamarekani wataweza kujaribu kwenda kutembelea eneo hilo kwa mfumo wa maandamano. Pia fahamu ya kwamba ndege inayotumiwa na aliens ama chombo hichi kiitwacho UFO kinachotumiwa na hawa aliens ni hatari sana, hasa kikiwa kinapita chini chini, kwa sababu kina mwangaza mkali ambao una uwezo wa kuvuta kitu kilichopo chini kwenda juu, hasa hasa kitu chenye nyama na damu.
Hapa namaanisha iwe ni mwanadamu ama mnyama, unaweza ukavutwa kwenda juu na ukaenda kwenye chombo kile, na pia chombo hicho haijulikani unaingeje ingeje mle ndani, na pia hautaonekana tena kwa sababu chombo hicho moja kwa moja kinakuchukua. Na hii inasadikika kwamba huo ndo ulinzi ambao umewekwa katika chombo hicho, ya kwamba ikipita usawa wako, labda ulikuwa kwa chini ikapita usawa wako, ili usiende kutoa siri ya kwamba umeweza kukiona chombo hicho ama kuna kitu umegundua kwenye chombo hicho, basi ili usiende kutoa siri, basi chombo hicho kina uwezo wa kukuvuta, na sijajua wanakupeleka wapi kwenye chombo hicho au aliens, pia hautaonekana tena. Hivyo ndio inakuwa stori yako imeisha. Pia fahamu ya kwamba Area 51 ni eneo lenye ulinzi wa kila aina. Kuna kamera zilizotegeshwa juu na geti lake limetegeshwa shoti, ndio maana unapewa onyo bila hata kulisogelea geti. Pia wapo wanajeshi ambao wanalinda eneo hilo masaa 24. Pia kuna mawimbi ambayo yametegeshwa ili kuzuia silaha kutoka nje kuingia mle ndani kufanya uharibifu. Hivyo eneo hilo limewekewa ulinzi wa kutosha kabisa. Pia eneo la Area 51 kuna siri nzito ambayo imejificha. Ndio sababu hata ndege zikijaribu kupita eneo la juu la Area 51 hupoteza mwelekeo kabisa, na pia mawasiliano yanaweza kukata na pia kupelekea ndege ile ambayo imekatiza katika anga hilo kuganda kabisa, yani isisogee mbele wala isirudi nyuma. Pia inasemekana Area 51 ina ndege maalum ambazo ndo zinaweza kupita katika anga lake ili kusafirisha wafanyakazi na vifaa kutoka nje ya eneo hilo. Ukijaribu kuuliza serikali ya Marekani inasema ya kwamba Area 51 kuna maficho ya silaha na gunduzi za silaha na majaribio ambayo yanafanyika, hivyo wameweza kuzuia eneo hilo lisiweze kutumika kwenye shughuli za kibinadamu za kawaida, yani usafiri na mambo mengine. Pia wanaongezea na kudai ya kwamba kuna kambi za kijeshi. Swali haya ni machache ambayo unaweza kujiuliza na majibu yake usipate kabisa. Mbona wana chaneli maalum ambayo huonyesha uwezo wa teknolojia ya jeshi la Marekani, lakini Area 51 ambapo ndipo kuna kambi na majaribio hufanyika hayajawahi kuonekana, ila majaribio yanafanyika maeneo mengine tofauti na Area 51. Pia swali jingine, mpaka sasa jibu halipo la swali hilo, lakini pia kuna swali jingine ambalo unaweza ukajiuliza. Kwa nini waliocheza movie katika eneo dogo la Area 51 walifungiwa kisa lilisikika neno tu Area 51? Mpaka sasa ni maswali ambayo hayana majibu kuhusu Area 51. Hivyo kuna siri nzito ambayo inafanyika huko Area 51. Basi nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli hii ili uwe unapata video zetu. Nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification, utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tu zinaporushwa hewani.